Amesema boti hiyo ya kisasa ina uwezo wa kuhimili kuchafuka kwa bahari na imegharimu shilingi bilioni 21 na kwamba ujenzi wake umezingatia mahitaji ya watu maalumu ambapo watakuwa na vyoo vyao pamoja na njia za kupita. Ameongeza kuwa boti nyingine ya kampuni hiyo inatarajiwa kuwasili nchini mwezi Machi mwaka huu ambayo itakuwa ikifanya safari kati ya Unguja na Pemba.
Ni ile mwendo kasi. Unaposema homa manake homa kweli. Sisi tunajipanga tuhakikishe kwamba katika muda wa saa 1 na dakika 20 iwe ushafika Dar es Salaam. Na kwa kupitia vyombo hivi vya habari, napenda niwatangazie wananchi wanaopenda kuanza na kipya, basi wale watu ambao wanataka kuanza historia, historia utaweka jina lako ukumbukwe maisha na sisi, na wewe ukumbuke kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kupanda meli hii. Basi nakuombeni watu mjitokeze kwa wingi sana kupanda meli hii siku ya Jumamosi. Safari ya kwanza itaanza saa 1 asubuhi, na tukijaliwa saa mbili na robo mpaka 2 na dakika 20 tuko Dar es Salaam. Tunaondoka tena Dar es Salaam saa 4 asubuhi kuelekea zetu Zanzibar.
Kwa habari za biashara na uchumi, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.